Sasa ukizicalculate na calculate unapata asilimia 75. Asilimia 75 maana yake amefungwa akiwa ugenini. Wewe uniambie, niambie timu gani ambayo imefungwa asilimia 75 katika timu zote ukanda wa CECAFA? Wameshinda mechi mbili ambao sasa na asilimia 12. Kwa kushinda kwa ugenini F. Unaelewa sijui? Hao ndio madunduka ambao wanasema wako vizuri. Unaelewa? Nimekwambia timu ya kwanza kupata matokeo, kupata sare ni Simalia Yanga na Simalia mwaka 92. Kina baba Keshua Boy, KS Mkapa. Unaelewa sijui? Timu ya kwanza kumpiga bingwa mtetezi. Unaelewa sijui? Acha bingwa mtetezi wanasema dhama, tunazungumzia bingwa mtetezi alikuwa serious. Bingwa mtetezi kwa Super Cup mara mbili mfululizo consistent, kwa 12 13 na kuwa bingwa au kwa bingwa Super Cup. Unanielewa sijui? Ni Yanga amefanya bala hiyo. Yanga Afrika inaweza kufanisha timu ndogo ndogo hizi. Ndio maana kama nabisha, kamuulize 2016 ligi kuu kwa nafasi ya ngapi? Nani alipeleka katika ligi kuu nafasi ya 16? Hivi vitu nataka kuja na takwimu za CAF naonesha ili tuwasaidie watu. Mtu anakuambia eti hamna beki, eti Mwamnyeto. Mwamnyeto mwaka jana haistahili, sio mwaka jana. Mwaka jana, mwaka juzi haistahili kwa beki bora katika ligi za Tanzania. Ukiacha figisu za TFF. Kwa sababu timu ya Yanga ilichukua ligi kuu, ilichukua Azam Federation, ilichukua Ngao ya Jamii. Na umesikia msimu uliopita na vile vile ndio alipewa kadi ya njano ni moja tu kuliko mabeki yoyote. Inonga mwaka 2022 kama kumbuka 22 Inonga mtia kichwa hapa mechi na Coast, ushasahau? Alipewa kadi nyekundu. Lakini kulingana na kubalance wakampa Inonga, lakini haistahili kwa beki bora. Ni nani? Ni nani? Bakari Nondo Mwamnyeto. Dickson Job huyu hapa amecheza fainali ya Kafu. Anacheza fainali ya Kafu na bingwa wa Afrika. Bingwa nani? Unajua bingwa Afrika? Bingwa wa Afrika, yani Kafu ana temu hivi, mdogo wangu nikusaidie. Kafu ana mashindano yake haya. Klabu bingwa na shiriki. Ukiwa bingwa klabu bingwa shirikisho, wanasema tuangalie ni nani bingwa ambaye katika mashindano wa Afrika ambaye atatuongoza. Sio bingwa klabu bingwa, bingwa wa Afrika. Wanachukua klabu bingwa ambao ni bora, shirikisho na kuwa bora. Usman amuua National goli hili. National anaomba mpira ushe mbele ya Yanga Algeria. Nashuhudia kwa macho rais wa Algeria atoa machozi ule mpira ambao anapiga Yanga. Fainali ya Kafu brother. Unazungumza mtu hesabu finali unasema hiyo ni timu. Ndani ya miaka 5 hesabu finali unasema ni timu. Ni sawasawa kwa akili ya kawaida mdogo wangu. Una mtoto wako ambaye yuko darasa la 4. Kila mwaka anarudia darasa, kila mwaka anarudia darasa. Huyo ana akili. Una mtoto ambaye mwaka wa kwanza tu anatoka darasa la kwanza mpaka form 6. Nani mwenye akili? Nakuuliza nani mwenye akili? Hii haihitaji mjadala. Leo unamfanisha Aziz Ki na takataka zingine hizi. Unaelewa sio? Na kafanya rejea mdogo wangu. Mwaka 90 nakwambia kafanya rejea, wewe si mdogo wangu. Mimi ni mkubwa sana kimwili, mimi ni mkubwa.
Sahihi kabisa.
Fanya rejea. Mwaka 94 mchezaji bora barani Afrika anakuwa nani? Amjui George Weah. George Weah anashindwa kupeleka Liberia mataifa huru Afrika. George Weah anatoka Monaco anaenda AC Milan atia goli 19. Anakuwa mchezaji bora duniani. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu amesaidia timu yake kwenda fainali na kuchukua bingwa Champions League wa Ulaya. Anakuwa mchezaji bora, unanielewa sijui? Cannavaro 2006 anakuwa mchezaji bora wa dunia, ujue wewe. Juventus inatoana na Arsenal nusu fainali. Unaelewa? Huyu anatoka Juventus anaenda Italia, Italia anampiga fainali. Nani? Ufaransa. Kwa nini Cannavaro kwa mchezaji bora? Kwa sababu kasaidia timu yake kucheza fainali na kuwa bingwa. Kwa sababu hakuna mchezaji ambaye anashinda naye. Zinedine Zidane anashindwa kwa mchezaji, anakuwa nyuma ya Cannavaro kwa sababu matokeo yake yamfanya nani? Mateus. Au umeshasahau?
Ampiga kichwa.
Sio kumpiga kichwa tena timu yake ilishindwa. Pamoja na kupiga kichwa, je, ungeonyesha mchango? Unaelewa hizo series? Chama miaka yake yote ya corona kapeka Simba robo finali. Kapeka Simba Aziz Ki msimu wake wa kwanza achukua ligi kuu, achukua ngao ya jamii, achukua Azam Federation. Anapeleka Yanga finali. Huyu ana mfano wa George Weah? Hana mfano na Cannavaro. Ukienda katika vigezo vya kimataifa, Aziz Ki ndo mchezaji bora kuja katika za Tanzania kwa mchezaji yoyote. Hivyo ni vigezo vya kimataifa, yani dunia washa prove hivyo. Hatufanyi sasa za ovyo ovyo. Unaelewa sijui? Aziz Ki anacheza Hispaniola kule, anacheza Hispania, anacheza na Messi na Ronaldo. Wewe mtu Morocco na Misri ameshindwa, Zambia ameshindwa, sema mchezaji huyo. Misri na Morocco ameshindwa. Mtu anacheza kule maana Ronaldo na Messi wanapishana uwanjani. Wafu unafanyisha takataka ile. Kaka, hakuna mchezaji wa kibongo, mchezaji wa kigeni alikuja za Tanzania kumzidi Aziz Ki. Hakuna. Taja reference yote duniani.
Hizo nakutajia ni reference, hata haja reference. Mchezaji gani mpaka robo finali kwa mchezaji bora? Brother, tafute muda mwanangu, na majukumu mengi ya serikali. Lakini nitakusaidia kusaidia mpira wa nchi hii. Sisi tumeumbwa kusaidia mpira wa nchi hii. Wewe unamfanisha kaka, tunaenda Algeria, tunaenda AFCON ya Ivory Coast mdogo wangu. Nyuma beki nakwambia wewe. Tunaenda AFCON, nyuma beki Dickson Job, nyuma beki Baka, nyuma Smile defender Baka ndo Mwamnyeto. Wanasaidia Yanga kucheza finali, wanasaidia national team kwenda AFCON. Unanielewa sijui? Kuna beki namna hiyo duniani, barani Afrika kuna beki namna hiyo. Unafanisha Chamano, unafanisha kaka Chamano timu yake imefungwa kabla goli 16, wanasema huyo beki. Kuna beki ambaye inaleta chochote kama Chamano. Hakuna katika nchi hii mabeki wa kizao wa kigeni ambaye anamzidi Dickson Job. Hakuna. Brother, TFF wameshathibitisha beki bora ni nani? Sikiza, sasa tuna jambo letu tarehe 5. Nataka tuambie timu ambayo tumeifunga duniani kuliko timu zozote ni Simba. Timu ambayo tumeionea duniani kuliko timu zozote ni si Waliita Queens mwaka 36 ilivyoanzishwa. 36 waliitwa Queens. Tarehe 5 hapa tunaoja kwa batiza, wataitwa Malkia kwa Kiswahili kwa sababu sisi ni waasisi wa Kiswahili. Wataitwa Malkia tarehe 5. Hawataacha rangi kuiona tarehe 5. Mungu wangu ni mkuu na Mungu wangu anajua. Unajua mimi ni last born wa Mama Samia eh? Mimi mtoto wa mwisho wa Mama Samia, unaelewa sio? Na diwani mtarajiwa kata Majohe. Sasa ninapozungumza hapo kwa maana nakwambia tarehe 5 kama tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2016 waliweza kungoa viti vyote vya Benjamin Mkapa wakaweka uwanjani. Au sasa nawaambia tarehe 5 naibu waziri na waziri wa michezo, ni muda mwafaka wale vijana ambao watakuja kungoa viti wachieni madunduka, watang'oa hivyo viti. Tutawashikisha adabu. Asiyefunzwa na mamae atafunzwa na ulimwengu. Ulimwengu ndo Young African, mabingwa wa kihistoria.
Tukutane tarehe 5.
Wa kawaida sana. Yaani nakwambiaje, Kibu Dennis ni mchezaji wa kawaida. Lile goli la siku ile la babu lile.
La babu kiaje tena?
Lile goli la babu, lile goli la mtu aliyotoa pasi ile alikuwa snitch. Unajua ule mpira ulipotelea kwa Bangala. Ndio kipindi hicho ndo anaenda Azam, ndo mambo yote yakafanyika yale.
Kwa hiyo mzigo wote
Lakini sasa hivi hapa blaza, full mziki blaza.
Kwa hiyo mzigo wote mnamdondoshea Bangala kisa ameondoka bana.
Sio Bangala tu, hata Feitoto mwenyewe. Tunaendeleza tu. Yaani hii kama filamu.
Kwa hiyo mechi ngapi ubingwa mtakuwa mmeshatangaza mechi ngapi?
Yule mpaka tuombe msamaha. Raundi ya kwanza tunatangaza ubingwa.
Jamani.
Raundi ya kwanza tunatangaza ubingwa. Nishakwambia watupe ubingwa, sisi tuendelee na shughuli zingine.
Bado tukutane tarehe 5 hapa hapa.
Sio tarehe 5. Mimi nataka tukutane siku ya mechi ya Al Ahly. Ndio nitakupa vitu adimu.
5 hamna kitu, hamna tabu.
Hamna kitu. Yaani sisi tuna wachezaji wenye yani afadhali na unafuu. Kibabage, Skudu Makubela. Umeelewa? Yaani wachezaji ambao wako quality ndio sisi.
Wengine?
Wengine hawa kokota okota blaza. Nimekwambia wale wana makundi matatu. Kuna wachezaji wa waganga kienyeji, kuna wachezaji wa kupiga picha na kuna wachezaji wa kucheza mpira. Yule Chilundo ukimwambia bwana leo kuna rais wa kafu wa kwanza kupiga picha yeye hapa. Una Mama Samia wa kwanza kupiga picha yeye. Hachezi mpira. John Bocco kama kawaida mpaka gorofa limwangukie lile.
Bala kila la heri bwana.
Asante.